Okay, Mama Hasani bana, tumeona baada ya wewe kukimbia mji umekutana pia na Latifa ghafla. Yaani cha kushangaza zaidi, unakimbia tatizo unakutana na tatizo lingine.
Tatizo gani nilokutana nalo?
Latifa umekutana naye pale, fujo fujo.
Sasa mimi Latifa tatizo. Eh? Sasa anachonilazimisha mimi nirudi nyumbani, anataka nini nyumbani?
Kwanza yeye alijuaje kwamba umekimbia mji?
Kale katoto kambea kanafiki.
Yaani tuseme amepigiwa simu kwamba huyu ameukimbia mji au yani alijuaje pale?
Yaani ni mnafiki. Wamepigiana, si ndio hiyo kampuni tatu.
Kwa hiyo na wewe baada ya sasa kukimbia na kukutana na Latifa mwenyewe pale yaani ulijisikiaje? Ulihisi kwamba Latifa atakuacha salama au ulihisi kwamba ule mgogoro utatokea?
Mimi sikuhisi chochote. Kwa sababu siogopi mtu yoyote.
Lakini Latifa mwenyewe si unamfahamu.
Sasa hata kama namfahamu ndo nimuogope.
Ila Mama Hasani, mara ya mwisho wewe na Latifa mlikuwa, wewe ulikuwa chini sana kwa Latifa. Ulionesha hali fulani hivi, hata sisi wenyewe tulisema kweli una uhitaji ya kumwambia Latifa nenda kambembeleze ule mama niombee ya mambo yaishe. Yaani Latifa akuombee msamaha kwa Mama Salama. Imekuwaje tena leo umekutana naye baada ya kuwa chini, muyaongee muyamalize, tena wewe mwenyewe ukarise, Latifa pia naye akarise. Kwa hiyo ikawa wote mko juu,
Mimi nachotaka nikwambie, mimi nikwambie kitu, mimi sio mjinga.
au ilikuwa ni hasira?
Mpaka kumuomba huyo Mama Salama msamaha, lakini kutokana na amekataa, subiri kitakachofuata kitajulikana.
Yaani kitakachofuata.
Kitajulikana.
Na vipi kuhusu Latifa?
Mimi sio mwenda wazimu.
Maana kuna muda ameshika mawe, umeshika jiwe naye akashika jiwe.
Na nilikuwa nimbutue kweli.
Ila alivyokota jiwe nawe ukaogopa pia.
Mimi siku nikaona hapa tutabutuana, mwisho tutaharibiana sura. Sura zenyewe hizi.
Na mwenyewe ulivyopendeza siku ya leo, umependeza sana.
Nimependeza ndiyo, si sana, alafu aje aniharibie.
Umetumia gharama sana, alafu ushangae tena na unamjua Latifa anaweza akashangaa anashika nywele anavuta anafanyeje.
Ndo nimependeza.
Kwa hiyo ulikuwa na hofu pia kwamba anaweza akakuharibia
Akaniharibia CV yangu.
na ulivyopendeza hivyo.
Sitaki aniharibie hela yangu. Maana angeniumiza hata kokote, hata usoni, angeniharibia hela yangu.
Bana mtazamaji, leo Mama Hasani amependeza sana bana. Yale masharti ya kunyoa tunaona amesuka bwana.
Leo nimesuka tena, mnaniona kabisa mashabiki zangu.
Unaona kidogo atakuja atatuambia huyo
Hivi unajua ni nani huyu? Shabiki yangu kanitumia hela, kaniambia Masana, hebu suka hizo nywele zimekuwa kuwa mbaya.
Kumbe wanaruhusiwa hata kutumia hela.
Si wadau wangu wanaoniangalia.
Na umependeza kwa kweli, umependeza, umependeza.
Na kweli nashukuru sana. So akina Mama Salama nywele kama katani.
Mtazamaji, leo mama leo
Wamevaa vikofia vyeusi utadhani wanaenda kuanga. Huyo bipili ndo usiseme.
unakuta asubuhi sio kuta watu wako
Lilemba jeupe.
wameamshana asubuhi.
Afu wote wamefanana. Alafu wanakuja kwangu, mziki watauweza? Huu mziki hauwezi huu. Huu CD 100.
Hawawezi, lakini unaukimbia tatizo.
Hawawezi. Sio nimekimbia na wewe, acha kutrendisha mambo. Mimi niliondoka.
Tumeona Latifa anakuvuta, Latifa anakuambia twende, unainama chini, unashika mawe, unakataa, unaambia hebu niache mimi.
Huyo naye. Unajua sasa hivi namheshimu, ni mkwe wangu yule. Lakini angekuwa sio mkwe wangu, yule mbona ningemcharaza tu.
Ungekuwa ushamaliza kabisa.
Ishamaliza na mawe yale.
Kwa kumbe shida Latifa ni ndugu yako.
Sio ndugu yangu.
Si sana ndugu yako tu, mko wako si ni mko ni ndugu yako bana.
Mkwe wangu. Kwa hiyo sitaki.
Kwa hiyo hilo tu ndo tatizo ambalo limesababisha mwenyewe umeshindwa kumnani.
Lakini ningemcharaza tu nale mawe, mbona angemuishia? Mimi mwanzo kupigana na ngumi siwezi. Ngumi? Ngumi ndo nilishindwa, mikono yangu ya kulia ugali tu.
Wewe ni mawe.
Mi mawe na marungu.
Mtazamaji, leo bana Mama Hasani amependeza sana, lakini cha kushangaza zaidi asubuhi asubuhi tu anakutana na matatizo. Asubuhi tu anaamka anakutana na majanga. Majanga yapi? Ni kama ulivyoona. Latifa yupo naye, mara washike mawe, maki mama amekimbia mji, lakini baada ya kukimbia mji akakutana tena na tatizo lingine. Anakutana tena na Latifa, Latifa naye amewaka moto. Latifa haelewi. Ila by the way, sasa hatujui inakuwaje. Mama Hasani, labda utuambie ni muda gani utarudi kwako sasa? Maana tunaona wewe na Latifa, Latifa yupo na wewe.
Hivi ninavyokuambia, nikitoa miguu yangu hapa, naenda nyumbani kwangu, naenda kununua mboga yangu, nisonge ugali nile. Siwaogopi hata.
Sasa
Na kama nikiwakuta pale nje, leo utaona.
inakuwaje labda?
Leo lazima niwakimbize. Nimechoka sasa hivi.
Huyu Latifa sasa yeye unamjibu nini sasa? Maana Latifa yuko sambamba na wewe, yani hataki kukuacha. Na naamini Latifa atakuwa yupo around anasubiri akuone unaenda wapi. Maana wakati umekaa hapa, ninaamini Latifa atakuwa anakulinda sehemu. Ukinyenyuka tu yupo na wewe.
Yeye anilinde, si bodyguard wangu.
Umefurahi leo kupata bodyguard.
Sana tu.
Lakini lengo lake anakuambia twende nyumbani.
Ananipelekesha mimi, ananifahamu sana.
Sio kwamba unaweza kukuta kina Mama Salamu hapo anakusubiria kule.
Sasa wakinisubiria mimi
Labda wamempigia simu anamwambia huko ukikutana na Mama Hasani hebu mlete hata kwa nguvu.
Nakwambiaje, wakinisubiria mimi nawaogopa. Mimi siwaogopi, mimi nimekwambia leo siko vizuri, sitaki kelele. Mimi siwaogopi hata kidogo. He, wewe unachekesha kweli. Sasa mimi niwaogope kwa lipi? Mimi pale nimeepuka tu kelele na sikutaka na majirani sitaki waanze kujua mambo ya ugomvi ugomvi yetu.
Umeepuka kelele ndio. Wakati majirani walikuwa wanajua tayari wewe umeshakuwa katika mstari fulani hivi mzuri. Sasa
Ndio hapo sasa wanataka kuniharibia tena CV.
lakini nyinyi nyote ni majirani na mnajuana, kwa hiyo.
Bwana wewe sikiliza nikwambie. Wale mimi hawanitishi na siwaogopi wala nini wala nini, yani kwa ngumi wala kwa lolote. Niwe narudi nyumbani kwangu. Kwa hiyo nihame mji wangu eti kwa sababu ya wao.
Lakini Mama Hasani si umesema huwa upigani ngumi bana.
Ndio maana nasemaje mimi ngumi siwezi, lakini mimi pale nyumbani kwangu kuna miti, kuna mawe, yani nitawamalizia mawe yote. Nimeshachoka sasa hivi.
Bana.
Kila siku wao kunisumbua sumbua akili yangu.
Huyu sasa Latifa yeye unamwambia nini pia? Maana najua Latifa atakuwa yupo anakusubiria. Ninaamini leo umepata bodyguard mzuri sana. Kila unapokuwa umekaa yupo.
Namwambia endelee kukaa hapo kunilinda.
Na wewe mwenyewe umekataa sasa, wewe uondoke pia hapa na unasema unaenda kusonga ugali wako nyumbani.
Nitakuja. Naenda nyumbani kusonga ugali nile. Kwa hiyo niwaogope nishinde njaa kwa ajili yao?
Latifa yeye anaruhusiwa kuingia ndani kwako?
Akafanye nini? Tena yeye ndo asisubutu kuingia nyumbani.
Na kwa bahati mbaya ukienda kusonga ugali wako sasa upo na Latifa bodyguard wako. Yeye vipi, haruhusiwi kula?
Nani ampe ugali? Simpi ugali, mimi nanunua unga wangu robo. Unanitosha mwenyewe. Na samaki wangu wa kulumangia.
Bana mtazamaji, huyu ndo Mama Hasani bana.
Yaani mimi niharibu, mimi natumia 2000, 1500 tu.
Ugali robo.
Unga robo 500. Buku samaki wa kulumangia. Haya unakuja kwangu kutia mikono, yani ugali wangu. Na ufuta wote.
Kweli? Mwanao yule bwana.
Mwanangu nini? Tena nakula na ananiangalia macho yote mawili.
Latifa, huko ulipo mchukue mjukuu bana, mchukue mtoto mjukuu wa Mama Hasani umlete.
Bajeti sitaki. Leo sitaki bajeti na mtu.
Wamekuvuruga leo.
Washanivuruga.
Hautaki wakuharibie siku zaidi.
Sitaki bajeti na mtu. Kila mtu apambane. Mimi nilimlea Hasani mwenyewe na yeye apambane na mwanae mwenyewe.
Kwa hiyo hutaki kumsaidia mtu. Mzigo ni wake.
Nimsaidie nani? Mzigo wa kwake, walikubaliana wawili wakazaa mtoto, wapambane wenyewe.
Ila akifanikiwa pia anatakiwa kusaidia na wewe yule mtoto.
Hapo ni hiari yake, anisaidie asinisaidie, it is okay.
Na wewe mwenyewe haupo tayari kuomba msaada wa mtu.
Sitaki kuomba msaada wa mtu. Yaani mimi sitaki aniharibie bajeti yangu eti aniletee mjukuu sijui nini. Leo mimi nina bajeti ya 1500 tu.
Bana, sisi mtazamaji tunaomba tuondoke bana. Huyu ndiye Mama Hasani bana. Ana misimamo yake kwa kweli. Ni mama mwenye misimamo sana. Akiamua jambo lake hataki kupingwa. Na bana sisi tuondoke bana.
Niletee bajeti zako hapa.
Mama Hasani. Sasa tunaomba urudi nyumbani bana. Wewe rudi nyumbani bana.
Narudi kusonga ugali hivi uniamini au? Narudi naenda kusonga.
Wale ukiwakuta wewe endelea tu na shughuli zako wala msigombane.
Wala mimi sina muda kugombana. Mwenzio mimi nagombana na maisha yangu.
Basi sawa, asante. Sisi ngoja tuondoke Mama Hasani.
Na haya nawatakia kila la heri.
Ay.